Karibu mtazamaji wa WinWin Online TV tuweze kuyazungumza mengi kuhusiana na vuguvugu la uchaguzi la mwaka 2020. Jina langu ni Sada Mzinga ambaye tutakuwa pamoja hadi tamati mwa kipindi kuweza kutazama au kuangalia kile ambacho kinaendelea katika baadhi ya majimbo mbalimbali. Nikukumbushe tu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa, tulianzia pale jimboni Kawe kuweza kuangalia wagombea wawili ambao wao wanavutana vikali kuhusiana na swala zima la uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuliweza kumwangalia Halima Mdee, lakini pia tulimtizama Josephat Gwajima ambaye pia yeye aliweza kuangalia kile ambacho wanakifanya katika mikutano yao ya uchaguzi mwaka huu hapa wa 2020. Lakini tulivyotoka pale Kawe tulihamia katika jimbo la Nyamagana, tukatazama na tukaona kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika jimbo la Nyamagana hapa jijini Mwanza, ambapo hapa jijini Mwanza katika vuguvugu la uchaguzi mkuu katika jimbo la Nyamagana katika swala zima la ubunge katika jimbo la Nyamagana tunaye Stanislaus Mabula kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yupo John Pambalu, ambao hawa wanavutana vikali katika jimbo la Nyamagana. Lakini leo moja kwa moja tumetembelea hadi Bunda mjini kuweza kutizama pale Bunda mjini kuna nani. Bunda mjini tunafahamu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM yupo Robert Maboto ambaye yeye pia ni mgombea ubunge kupitia jimbo la Bunda mjini ambaye yeye anatokea chama cha CCM. Lakini pia bila kumsahau Esther Bulaya ambaye pia yeye ni mgombea kupitia jimbo la Bunda mjini kupitia chama cha Chadema, ambaye hawa wanavutana vikali kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya. Sasa leo utapata tathmini ya kuangalia kile ambacho wanakifanya na ahadi wanazoziahidi kwa wananchi wao wakiwa katika mikutano yao ya vyama. Utapata fursa ya kuweza kutizama kile ambacho wanakinadi kwenye kampeni za uchaguzi mwaka huu hapa wa 2020. Utafahamu tu kupitia kwa mgombea Robert Maboto, yeye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali, mambo kadha wa kadha kuhusiana na jimbo la Bunda linahitaji kupatiwa kitu gani. Lakini nimeweza kuona yeye katika mikutano yake ananadi sana na anahitaji kuweza kuona jimbo la Bunda wakina mama wanapatiwa mikopo, lakini vijana nao wanapatiwa mikopo, bila kusahau kuona kwamba anahitaji kuona jimbo la Bunda mjini wakazi wengi wa Bunda wanapata kuwa na umeme, alikadhalika kuona kwamba mji wa Bunda unang'aa kama vile ambavyo yeye anajinadi kupitia kampeni zake za mwaka huu hapa wa 2020. Yote hiyo ni kutaka aweze kupata kile kiti cha ubunge kupitia jimbo la Bunda mjini. Lakini tukiachana na Robert Maboto, tumwangalie Esther Bulaya ambaye pia yeye ni mgombea ubunge wa jimbo la Bunda mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo yeye ameweza kuzungumzia mambo muhimu mbalimbali. Yeye ameweza kuzungumzia miradi ambayo aliweza kuifanya mpaka hivi sasa Bunda mjini imeweza kuwa na mwinuko wa kupata maji, wananchi wamepata maji kwa wakati. Kipindi anaingia yeye ameweza kusema kwamba alikuta maji yalikuwa 30%, lakini mpaka hivi sasa ameweza kukaa na kuweza kufanya mikakati yote hadi kufikia 90% ya wakazi wa Bunda wanapata maji kwa 90% kama ambavyo ameweza kuzungumza katika mkutano wake. Nani ataibuka kuwa mshindi kutetea kiti cha ubunge kupitia jimbo la Bunda mjini? Mtazamaji wa WinWin Online TV, uko na mimi Sada Mzinga ambaye tunayazungumza haya kwa ajili ya kufahamishana hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. Hebu pata fursa ya kumsikiliza na kumtazama mgombea ubunge kupitia jimbo la Bunda mjini ambaye yeye huyu ni Robert Maboto akiweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho anahitaji kuwafanyia wananchi wake wa Bunda mjini. Tutarejea na kuja kuendelea na kile ambacho tunacho kwa siku ya leo.
Kujitokeza kwenu hapa kwa wingi kwa siku ya leo ni kwa sababu hata mungeelezwa kitu gani, mlishaelewa maendeleo yanapatikana wapi. Yote maendeleo yenu, maji yenu, umeme wenu, vikundi vya kina mama, mambo ya mikopo kwa vijana, mambo ya mikopo kwa kina mama na wananchi wote yameainishwa kwenye ilani humu na tutayafanyia kazi. Hawa madiwani 14 wanaotokana na jimbo la Bunda, hapa tumekuja kuwatumikia watu, na watu wenyewe ni ninyi mlioko hapa. Na ndio maana nasema Msijilaumu kwamba mmepoteza muda wenu, hamjapoteza muda, kuna kitu mmekijenga leo.
Haya, mtazamaji wa WinWin Online TV, kama ambavyo umeweza kumsikia Robert Maboto huyo akiweza kujinadi kupitia mkutano wake wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Umeweza kusikia akizungumzia kuhusiana na swala zima kurekebisha maji, lakini pia miundombinu ya umeme na vitu mbalimbali, lakini pia akasisitiza kuhusiana na vikundi vya wakina mama. Wakina mama wanatakiwa waweze kupatiwa mikopo, lakini pia vijana nao waweze kupatiwa mikopo. Hii ni moja kati ya kampeni ambazo ameweza kuzifanya katika mji wa Bunda, na umeona kila anachokizungumza wananchi wakimuunga mkono kuhusiana na kitu ambacho anataka mji wa Bunda uweze kuwa katika hali nzuri kama ambavyo umeweza kusikia. Hebu tupate fursa tena ya kumtazama Esther Bulaya na yeye pia akizungumza kuhusiana na hichi ambacho anataka kuwafikishia wananchi au wakazi wa Bunda mjini. Tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kuhitimisha kwa siku ya leo.
Tayari yalikuwepo, yameletwa mabomba ya zaidi ya milioni 380 kwa ajili ya kutengeneza mtandao wa maji. Tunahitaji maeneo mengi yafikiwe maji safi na salama. Lakini leo wananchi wa Bunda wanajua mapato na matumizi kupitia fedha ya mfuko wa jimbo. Hivi halmashauri hii ya Bunda ina madiwani 10 wa CCM, halmashauri yao wameshindwa kuweka taa barabarani? Mimi peke yangu, jeshi la mtu mmoja, kupitia fedha za mfuko wa jimbo nimejaribu kuweka taa. Mama zangu walikuwa wanatumia vibatari pale genge la jioni. Mimi ni kiongozi ninayeonyesha njia. Nimeweka zile taa, nikamfuata baba yangu Mwanza Huduma, namshukuru, akaongeza taa zingine.
Haya bwana, hili ndio vuguvugu la uchaguzi mwaka 2020 tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao unakwenda kufanyika Oktoba 28. Wengi wanasema je, una kichinjio? Na kichinjio sasa kinaanza kutaradadi, kinahitaji kuweza kufanya kazi kama vile ambavyo mambo mengi yanazungumzwa. Tumesikiliza mengi kupitia kwa wagombea mbalimbali kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Tumeweza kumsikia na kumtazama Esther Bulaya yeye akijinadi kuhusiana na mambo muhimu ambayo anahitaji kuweza kuyarekebisha tena au kuongeza wingi kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa miaka 5 hapo nyuma, lakini sasa hivi anataka aongeze kingine tena, kama vile ambavyo umeweza kusikia miradi ya maji, anahitaji wananchi waweze kupata maji kwa uhakika, kama vile ambavyo tunafahamu mahitaji makubwa ya wakazi wa Bunda na makazi mengine mbalimbali ni maji. Kama yeye ameweza kusema hivyo, si tuna hakika kwamba tuweze kuona kile ambacho kitakuja kufanyika, na yote haya ambao wanataka kuyafanya ni wananchi kuweza kuchagua kiongozi ambaye atakuwa katika hali nzuri, lakini pia kiongozi ambaye ataweza kuleta maendeleo ya wananchi katika jimbo ambalo anatoka. Nikwambie tu mtazamaji wa WinWin Online TV, kwa hiki ambacho tunakifanya, tumeweza kutazama baadhi ya majimbo mbalimbali, tumeweza kuangalia kile ambacho kinafanyika, kile ambacho wanakuwa wanakifanya baadhi ya wagombea kuhusiana na kampeni zao wanazokuwa wanazifanya sehemu mbalimbali. Kutakia siku njema, lakini pia endelea kulike na kucomment kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV.